There. Subscribe to my channel.
Habari za muda na wakati huu, mtazamaji wa Elikunda TV, karibu tukuhabarishe, lakini kabla hujaendelea na kukumbusha kusubscribe ili kupata taarifa zaidi. Chama cha Mapinduzi CCM kimepokea kwa mshtuko na huzuni kubwa taarifa za kifo cha ndugu Benjamin William Mkapa, mwenyekiti mstaafu wa CCM awamu ya tatu na rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya tatu. Ndugu John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amewataka Watanzania kuwa watulivu na wastahimilivu baada ya kupokea taarifa za kifo cha mpendwa wetu Mzee Benjamin William Mkapa. Kwa masikitiko makubwa tumepata msiba mkubwa. Mzee wetu Benjamin William Mkapa, mwenyekiti wa CCM mstaafu na rais mstaafu wa awamu ya tatu, amefariki dunia. Amefariki dunia katika hospitali ya jijini Dar es Salaam ambako alikuwa amelazwa. Niwaombe Watanzania mlipokee hili. Tumepata msiba mkubwa na tuendelee kumwombea mzee wetu mwenyekiti mstaafu na rais mstaafu Benjamin William Mkapa ambaye ametangulia mbele ya haki. Taarifa zingine zitaendelea kutolewa, lakini mzee Mkapa hatunaye tena, amesema ndugu Magufuli, mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika taarifa yake ya taifa. Taarifa zingine kuhusiana na msiba huu mkubwa zitatolewa baadaye. Maoni yako ni sukari. Hii ni Elikunda TV na mimi ni Diana. Habari za muda na wakati huu, mtazamaji wa Elikunda TV, karibu tukuhabarishe, lakini kabla hujaendelea na kukumbusha kusubscribe ili kupata taarifa zaidi. Haya ni maoni ya viongozi mbalimbali baada ya kifo cha rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa. Tumefanya kazi kwa pamoja kwa kipindi cha miaka 10, yeye akiwa rais, mimi nikiwa spika wa bunge. Katika upande huo tulikuwa na mashirikiano na mahusiano ya karibu, na alikuwa rais aliyeheshimu sana mhimili wa bunge, alisema Pius Msekwa, spika mstaafu wa bunge. Mzee Mkapa alichukua nafasi kubwa ya kukuza na kuimarisha uchumi wa Tanzania. Rais John Magufuli ni matokeo ya Mkapa. Ninapomshukuru kwa kuniteua na kuniamini, huwa nashukuru misingi iliyomkuza kiuongozi na kisiasa. Tumeumia sana, lakini ndio kazi ya Mungu, alisema Albert Chalamila, RC wa Mbeya. You fought a good fight, Mr. President. You led Tanzania with integrity, honesty, commitment and hard work to fulfill your purpose in this world. We will miss you, Baba. May the beautiful soul of he, Benjamin William Mkapa, rest in eternal peace. Amen, alisema naibu spika Tulia Ackson. Kwa upande wake Nape Nnauye aliandika, "What a loss. Nakumbuka sana upendo, malezi na busara zako nikiwa mkuu wa wilaya Masasi. Ah, mwamba mwenye sifa halisi za kusini. What a loss. Pumzika baba." Mfanyabiashara bilionea Mo Dewji ameandika, "Inna lillahi na wa inna ilaihi rajiun. Hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwa hakika kwake yeye tutarejea. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. RIP Mzee Mkapa." Waziri wa Afya Ummy Mwalimu ameandika, "Ni majonzi makubwa kwa Tanzania. Tumwombee mzee wetu Mheshimiwa Rais mstaafu Benjamin Mkapa apumzike kwa amani. Natoa pole kwa mke wa marehemu Mama Anna Mkapa, watoto, familia, ndugu, jamaa, marafiki na Watanzania wote. Bwana ametoa, Bwana ametwaa. Nakulilia mzee wangu, mwalimu wangu, mlezi wangu na kiongozi, baba na rais mstaafu Benjamin Mkapa. Nilikutembelea nyumbani kwako mwezi uliopita, tukala chakula na familia, tukicheka na kuzungumza mengi. Daima nitazienzi nasaha zako kwangu. Pumzika kwa amani my mentor. RC Hapi, mkuu wa mkoa wa Iringa. Maoni yako ni sukari. Hii ni Elikunda TV na mimi ni Diana Moshi.